Assalam alaikum guys. Kuna hii kitu nasikia kushare na nyinyi, na nika kitu naona ni kama kameingia watu na inaweza kuja kufanya watu wakuwe wavivu baadaye, ama tukaingia kwenye shirki, yaani tukaingia kuamini vitu alafu tukaacha maombi. Guys, tukiwa wadogo, mi nilikuwa Mkristo, hii kitu nilisema nasemanga na nataka kurudia kurudia. Tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa, yani tunaambiwa tulale na Bible. Iko wapi? Kama maybe unashuku mahali kuna ushetani ama unaota ndoto mbaya, unaambiwa ulale na Bible. Sawa, ulale na Bible, weke kwa kichwa hivi ulale. Nawapatia mfano, hii ni Quran. Sawa? Hii kwa mfano ni Quran. Hii Quran hata ulale nayo mahali hivi, ile kitu iko hapa ndani hizi mpaka uisome ndio ikusaidie. Lazima tusome. Kama ni we ni Mkristo, uko na Biblia hapa kwa kichwa yote, si ndio? Kwa hivyo ina maana it makes sense kuchukua tulale nayo hapo hivi, atushike hapo hivi, ati shetani atakukaribia. My friend, jua shetani ni nani? Unafojua shetani ni nani? Shetani aliomba akaambia Mungu, nipatie nguvu na uwezo wa kuweza kupita na mwenye atapita, yani mwenye ako wrong side anapita naye. Shetani ana nguvu. Shetani sio mvivu kama sisi. Sisi ni wavivu sana, na ndio maana unaona mtu badala ya uende uombe, uamke usiku uombe, ufanye dhikri. Guys, ufanye dhikri, ufanye dhikri, ufanye dhikri saa zote, fanya dhikri, na si lazima kuwe na hii. Sisi kama Waislamu kila kitu ni nyepesi. Unaona hii kitu tuko nayo kwa mikono yetu. Nikwambie iko wapi? Nikwambie iko wapi? Ndio hii. Alhamdulillah, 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 subhanallah. Hii ndio hii. Kwa hivyo ile kitu yote unahitaji Mungu amekupatia, uko nayo. Kama ni umesoma Bible, iko kwa akili. Kama wewe ni Muislamu umesoma Quran, iko kwa brain. Na unaweza soma wakati wowote, mahali popote. Kwa sababu ya kujikinga na uchawi, mashetani. Kwa sababu hizi vitu sasa hivi zinatusumbua. Kila mtu anasumbuliwa na mashetani, kila mtu anasumbuliwa na majini, kila mtu ajitrust. Yani kila mtu anajihisi ni kama kuna kikulacho. So guys, wacheni kukua wavivu. Ati wewe ukiambiwa ukiweka kitunguu saumu jini ya kukaribia. My friend, jini huwezi kumfukuza na kitunguu saumu. Kwa hiyo kitunguu saumu, kama unaweka kitunguu saumu si vibaya, eka kitunguu saumu, lakini omba. Omba Mungu. Kitunguu saumu haiwezi kukusaidia my friend. Bila maombi kitunguu saumu haitafanya chochote. Wacha kutrust chumvi. Ati wewe ukishaeka chumvi, ukishatumia chumvi, ni hivyo mashetani zimeenda. My friend, shetani mtaweka chumvi na yeye hapo na mutakunywa na yeye hapo. Shetani ogopi chumvi. Amuka, omba, fanya maombi ya kisawasawa my friend. Wewe unaamuka hata kuomba yenyewe mvivu, hauwezi ukasimama ukaomba, hauwezi ukaamka saa 9 ukaomba wakati Mungu ako hapa. Shetani ashaamuka hiyo saa 9, shetani ako rada. Ndio maana Mwenyezi Mungu, angalau Mwenyezi Mungu juu ya neema ya Mwenyezi Mungu anateremka chini kabisa juu ya sisi waja wake, tumuombe, tumulilie, tumwambie zile vitu zinatusumbua, yani tulilie Mwenyezi Mungu, tumwambie Mungu, nataka kazi, Nataka mke, nataka mume, Mungu nataka watoto, Mungu mashetani wananisumbua. Yaani ustakie Mungu kila kitu. Tunashindwa. Wewe unataka kupatiwa kama jani, sasa aka kama jani ukaamini. My friend, mimi sidanganyangi wa mafollowers wangu na mimi sidanganyangi watu. Nasemanga ukweli, ni heri nibaki na mtu mmoja mwenye tutaenda vizuri kuliko nikuwe na wafuasi wengi hawana lolote. Juu ni heri ukue na wafuasi na mafollowers na watu 10 wenye wako na imani kuliko kukua na watu 10,000 wenye hawana imani, hawezi wakakusaidia. Leo mkilani, kesho pia nyinyi mnanifundisha, mnaweza nipatia moyo. Sasa nikikuja hapa nikilia, ni nani atanipatia moyo? Si ni nyinyi watu wangu? Si nyinyi ndio mtaniambia Zamzam kuwa na imani, Zamzam kumbuka kuomba, Zamzam fanya hivi. Sasa kwa mfano nikiwapoteza, tupotee sisi wote, nani atasaidia mwingine? Si ni heri nibaki na mmoja mwenye imani yake ni strong, na hao wengine watoke waende, wenye watu wavivu na kuomba. Guys, lazima tukue serious na maombi. Ni lazima tumulilie Mwenyezi Mungu, tulie machozi imwagike, tulie kabisa tukililia Mwenyezi Mungu, si kucheza. Kwa hivyo msiamini hizi vitu sana, ati sijui hii inafukuza wachawi, hii inafukuza waganga, hii inafanya hivi, but maombi itasaidia. Kama uko na maji yako kama hii, niliwaambia kama unaweza kuwa na maji ya Zamzam kama hii, maji ya Zamzam ama ya mvua, wewe unajua kuomba, chukua kitabu ya Mwenyezi Mungu kama hii. Tafuta zile dua powerful, omba. Ukiomba unatia kwa maji, unaomba, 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 unatia kwa maji, unaomba, unaomba, unatia kwa maji. Hii maji utaoga nayo na utakunywa na itakuwa powerful juu ya ile maombi. Mnasikia? Kama una ni hizo vitu kama vitunguu saumu, hizi chumvi, vitu kama hizo. Sina chumvi hapa, zote ziko chini. Sasa hii nimekuja kusali na nikafikiria kufanya hii video guys, na nilikuwa naitaka kuifanya peke yangu, ndio kelele kelele, lakini bahati mbaya nimepatikana na mwenzangu hapo, hata karibu kufungulia simu. Akifungulia tu simu kwa sauti kadogo, video yote inaharibika. Kwa hivyo hizi vitu tuangalie sana. Mnasikia? Hizi vitu tuangalie sana. Tu trust Mwenyezi Mungu, tusali, tufanye dua, dua zenye zitatusaidia guys. Dua ndio zitatusaidia, dua ndio zitatuponya. Amkeni usiku saa 9 ya usiku, fanya ibada yako hiyo time. Mwenyezi Mungu ako hapa chini. Unaona? Niko tu rada, akifungulia kanini kadogo hivyo nini yangu itaharibika. So guys, wacha nikamalizie hii hapo chini. So guys, kama venye nimewaambia, by the way nimetoka kwa room. Room yetu ndio hiyo, mlango. Ile nguo nilikuwa nimevaa inakuanga ya kusali. So nimevaa manguo zangu zenye tu zilikuwa ndani. Sasa ndio nateremka chini. So kama venye nimewaambia, hii si video ya siku mbili, ni ya siku moja. Hiyo nguo inakuanga ya kusali. Tuzingatie maombi, tufanye maombi, tuombe Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu akikuamsha, chukua hiyo ni kama yani ni kama siku yako ya mwisho kwa dunia. Itekeleze. Fanya tubu dhambi zako, shikamana na Mwenyezi Mungu, nafanya dua. Omba Mungu ile kitu unataka, Mungu atakupatia. Ukiona Mungu amekawia kukupatia, Mungu anaweza kawia ama anaweza ona hiyo kitu si bora na wewe, na anaweza akakupatia siku yake ikifika. So tukuwe na subira, juu siku zote subira huvuta heri. Unaona guys? Kwa hivyo tuendelee na kufanya ibada, tusichoke na tusichoke pia kutumia madawa za kihasili, kwa sababu hizi madawa za kihasili ziko na neema. Mnajua neema?
Dawa za kiasili ziko na neema kubwa sana. Nature inakuanga na power nyingi sana. Ukizoea kutumia vitu za kiasili na uombe Mwenyezi Mungu, utapata life yako imechange, afya yako itachange, spirit yako itachange, imani yako itachange na maisha yako yatachange. Kila kitu kwako itakuwa natural na kila kitu kwako itakuendea vizuri. Juu Mungu, yani ile nature, yani vitu natural ni nzuri kwa sababu zinakuanga zimetoka direct, ziko connected na Mwenyezi Mungu direct. Si hizi vitu zinachukuliwa zinaenda zinakorogwa zinawekwa nini zinawekwa nini, ile nature yake inaisha, ile ubora yake Mwenyezi Mungu aliitia inachukuliwa inatengeneza maybe kitu ingine, unaona? So ile kitu unakunywa ni kitu hakuna. Kwa hivyo zoea kutumia vitu za kiasili, uzoe kuomba Mwenyezi Mungu we mwenyewe. Ukipata hiyo time ya kujiombea, jiombee. Na pia unaweza ukaombewa na mama yako, watoto wako, na pia kwa wale watu waombaji ambao unajua anakuombea, si biashara, anakuombea. Juu kuomba ikuangi ni biashara. Hata hizi madawa mnaonanga, dawa iuzangwi, lakini mtu anaweza akakupatia kitu akitaka, unaona? So guys, tuendelee na kuomba. Hapa sasa kuna joto juu hakuna AC. Tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu atukubalie maombi yetu, atukubalie dua zetu, na tuchunge sana tusishirikishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapendi kushirikishwa. Mwenyezi Mungu anapenda umwabudu yeye, umwamini yeye peke yake. Sawa, hata kama uko na godfather mahali, usiamini huyo godfather, amini Mwenyezi Mungu. Hata kama babako ni mkubwa wapi, usiamini babako, amini Mwenyezi Mungu ndo atakutendea. Babako hawezi akakufanyia chochote, godfather yoyote hawezi akakufanyia chochote. Mungu ndio mwenye kila kitu. Kwa hivyo tuendelee kuomba na kila kitu itakuwa sawa, inshallah.